Na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, na karibu kwenye habari ambayo inatuleta kwenye uchumi wa kampuni la mifugo Eljima Pepa baada ya vita vya RCD na serikali mnamo mwaka wa 1997. Nimezungumza na administrator wa kampuni hilo Daktari Kambobe Kilanga Ildefonse, na kwa kuendelea na msalimu mkurugenzi wa runinga Bulamba Odon kwa kunipa nafasi hiyo. Upande mwingine Ibola Ikoni Shambui kwa kufanyikisha habari hiyo. Kwa majina naitwa Isidore Kashule na waletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Karibu.
Waliweka ndani ya société na wakitumia vifaa mbalimbali ya société kama vile chakula. Kwanza kulikuwa mamatonnage ya mamindi pale, kulikuwa mamatonnage pale mingi ya malagi na nyama walitumia kwa ajili ya waskari kwa kufanya ile vita ya kusema kama barécupérer Moba.
Tarafa ya Moba ambayo ni moja wa tarafa sita mkoa wa Tanganyika iliyoko kusini mwa mji mkuu wa Kalemi inajiendeleza kiuchumi kuhusiana na kilimo, kivuvi na kifugo. Hiyo ndio uchumi mkubwa unaopatikana ndani mwa tarafa ya Moba. Habari yetu inajikita zaidi na uchumi zidi ya kampuni la mifugo Eljima Pepa baada ya vita vya RCD na serikali mnamo mwaka wa 1997. Pamoja na hiyo, nimezungumza na Daktari Kambobe Kilanga Ildefonse ambaye ni administrator wa kampuni hilo la mifugo. Kwanza ameanza na kusema.
Ile Eljima ginsi mnavyojua, Eljima ni kusema ni Société Jean Van Gysel pour l'élevage et la culture au Marungu. Na ile société ni société moja kubwa sana, iko na superficie ya 200,000 hectares. Na iliundwa tangia mwaka wa 1916, donc en 1916 ni pale iliundwa na bwana Jean Van Gysel, na ni kusema mpaka sasa ile société inakuwa na miaka 100. Na mbele ya vita ile société kwanza, ukubwa wake ni ukubwa wa kuweza kufuga ng'ombe 50,000, na ilikuwa vile ule wakati wa zamani, alafu na iliweza kubakilia pa kiwanda ya 45,000 têtes mbele ya vita pale akuyakuwa hii vita iliyopita ndani ya nchi yetu, ile ya vita kubwa. Eljima ilikuwa na 45,000 têtes ya gros bétail. Ile gros bétail ni kusema ilikuwa ni ng'ombe, mafarasi na mapunda. Sasa ni vile vile ilikuwa na 3000 têtes ya mapetit bétail, na petit bétail ilikuwa nini? Ni kondoo. Na wafanyakazi wake kwa ile kazi walikuwa 1200 travailleurs, na 1200 travailleurs mulikuwa ba expatriés ni wawili tu, hawa wote ilikuwa ni wananchi. Na kazi yake alifanya kwa ajili ya watu, alijenga masomo, alijenga mahopital, na vile vile alikuwa ananunua maproduit mbalimbali ni kwa watu kama vile mihindi, malaki na vitu mbalimbali ya kilimo kwa ajili ya wafanyakazi wake. Na kwa kuuza ile yote ilimubidi aende mbali kama vile Mwange, Kuntaula, hata hapa Mulalo alikuwa anafika kwa kuuza ile mihindi, na ile ilimlazimisha vile vile kutengeneza manjia. Ni hivi Eljima Pepa alikuwa anatengeneza manjia kutoka Pepa kufika hata Kumulalo huku kwa ajili ya magari yake ipate kupita kwa kwenda kuchukua ile vitu alikuwa ananunua, na alitengeneza ile mamanjia kutoka Pepa kwenda mpaka kwa Kuntaula, na alitengeneza ile mamanjia kutoka Pepa mpaka Mwange. Ni kusema ile njo kazi yenye alikuwa anasaidia kwa ajili ya population, alafu na wafanyakazi wake wote ilikuwa ni watoto, aliwasomesha na wengi waliendelea sana. Na kwa ajili ya uchumi alifanya kwa territoire yetu hii na hata kwa gouvernement yetu. Eljima alikuwa anafanya kila mara trek ile ngombe anatuma kule ku Lubumbashi, na ku Lubumbashi kule ilikuwa mkwenda au moins ni 600 têtes par mois, na alikuwa anatuma ile kwa kila mwezi, na Kwa mwaka moja alituma ni mara 10, na ile ilikuwa c'est 600 fois 10, alors ça fait 6000 têtes ilikuwa inaenda pale ku Lubumbashi, ni kwa kuuzisha kwa makampuni kubwa kama vile Gécamines. Na ile ilisaidia kwa uchumi wa nchi, sababu pali pa nchi kufanya importation ya nyama kwa ajili ya wakaaji wake, hivi alitumia ile ngombe ilikuwa inatuma Eljima kule. Ni wazi na hapa Moba napo pale kulikuwa ni watu mbalimbali wenye kutaka walikuwa wanafika pale na wananunua na wanaleta hapa ya kwetu Moba. Na alipokuwa analipa wafanyakazi wake na kazi mbalimbali, ilikuwa ni à peu près kwa hawa wote 1200 travailleurs na vifaa mbalimbali, ilikuwa à peu près 120,000 dollars alikuwa analeta kwa kila mwezi ndani ya marungu kule. Na unajua ile yote anapolipa wafanyakazi nao ni franga inaingia ndani ya territoire yetu na inatembea kufasi mbalimbali, na wafanyakazi wanapouza ni vitu kwa watu, ni vile ile franga ilikuwa inaingia. Sasa wakati vita ilikuja, hii vita ilipita ndani ya nchi yetu ya 1998 mpaka 2003, ni pale ilimalizika ile vita. Ni hivi ile ngombe yote ilimalizika, iliweza kunani kubebwa na vita, na ma infrastructure yote, mabalabala, ni mamiotogari yake, ni manyumba na ile masection yote, kama alikuwa na 10 section, ile yote iliweza kuharibishwa bwana vita. Bon, ni hivi, ni wakati unarudia ni vita pale inamalizika, tulikuta tu ngombe 160 mule mu 45,000 têtes, ni 160 ndio ile tulikuta pale, na ile 160 ni ile tulianza kutumika nayo, na tukaongezea hapo ngombe 100 tuliuzia hapo, na ni ile tuko tunatumika nayo. Na hivi ile 260 sasa tuko na kiwango kya 1000 têtes. Bona 1000 têtes ile ni ile tuko tunatumika nayo, na tuko tu ni mustatu ya maintenance, hatujaendelea bado, tunabakia pale kwa kuchungia kurelancer ma activité. Ni kusema Eljima aya relancer bado ma activité yake, ila tuko nafanya tu ni maintenance. Na wafanyakazi wale walikuwa 1200, sasa tunabakia na wafanyakazi 30 ndio kufanya ile maintenance ya société kwa kuchungia. Na aba wafanyakazi bote wanapatikana sasa mu congé technique, ni kusema wanangoja société pale itakuwa relance, ni pale ile kaa yabo itangaliwa. Sasa hatukubaki tuko tunaangalia tu hivi, hapana. Bon, ni hivi ile ya madossier ya société, madossier ile société tuliweza kuintroduire ku gouvernement tangia ku présidence na kwa ministère mbalimbali, tuliweza kuintroduire kule juu ya indemnisation. Indemnisation ni kusema ni l'État apate kulipa ile yote iliweza kukupotea, ni mangombe na ma infrastructure ile iliharibika, na vile vile na watu ile macontrats yabo iko suspendu et en attendant. Et c'est pourquoi que tuliomba ile kuleta na ile tuliomba sababu gani? Wengine wanasema kama ni vita. Bon, ni vita, ni vita, ni basi vita ikipita kunaisha. Hapana, si vile, sababu Eljima ni investisseur. Investisseur anapokuja kufanya investissement yake, kuna ma accord na gouvernement, na kati ya maaccord investisseur au ile kampuni société iko na madevoir yake vis-à-vis ya l'État, ni kama vile ma impôt na vitu vingine, na vile vile iko na droit yake. Et parmi ile droit ya kwanza ni protection, juu l'État njo anapashwa anamprotéger kwa kusema afanye kazi yake vizuri. Sasa kwa vita hii ilipita, ni l'État alipashwa kumprotéger. Ni wazi ule l'État unapokuwa vita anaweza kufanya maréquisition ya bitu yote ile nye anapenda kwa kusema afanye ile vita ya sababu akinge inchi na kuleta usalama ndani ya inchi, kwa sababu bila usalama ile kazi haiwezi Kufanyika.
Wakati wa vita vya RCD na serikali ya Rais marehemu Mzee Laurent Desire Kabila, majeshi yameweka kambi la kijeshi ndani mwa kampuni hilo ambayo imesababisha uharibifu wa vitu baina kadhaa vya kampuni hilo.
Ya major yao waliweka ndani ya société na wakitumia vifaa mbalimbali ya société kama vile chakula. Kwanza kulikuwa mamatonnage ya mamindi pale, kulikuwa mamatonnage pale mingi ya maharagi na nyama walitumia kwa ajili ya waskari kwa kufanya ile vita ya kusema kama barécupérer Moba, na balikuwa installé ndani ya société. Na kisha pale ile gouvernement ilitoka, banaitosha pale. Sasa ni RCD naye alikuja, naye alibakia, alifanya vile vile, état-major yake aliweka ndani ya société na kufanya ile vita. Sasa kisha vita kumalizika, bon, ni wazi kwanza, bon, ni gouvernement alifanya vile, ni tena ilikuwa ni wale wa RCD nao walifanya vile, na kisha jinsi mnajua wote pamoja wa belligérants walienda kukutana kule ku Gaborone kule, na balifanya ile dialogue intercongolais, na ku dialogue kule ku Gaborone ku Botswana walikaa pamoja wa belligérants, na parmi ma résolution jinsi balisikilizana kule, balisema waliunda sasa gouvernement moja ya union binationale, na ile gouvernement mama résolution yake ilitoka mule ni ya kusema kama ile madégâts yote ya vita, ile vitu yote iliharibishwa ni muvita, ni gouvernement njo anapashwa kurudisha, ni yeye njo anapashwa kuindemniser. Ile bo résolution tuko nayo, na résolution ile ilikuwa ni résolution numéro DUC/CPR/01 ya kule ku dialogue inter congolais. Kumbe na ni wao wale wale, ni kusema ile gouvernement na wale wa RCD wote walikaa de pamoja, ni kusema de gouvernement na ba rebelles baliungana na bakafanya ile nani gouvernement ni moja, na wali résoudre ya kusema kama ni gouvernement sasa, ile gouvernement en place haikuwa tena, haina kusema kama ni gouvernement ya zamani au ni wa rebelles, hapana. Ni gouvernement en place, ni ile gouvernement ya kufanya indemnisation ya ile. Et c'est pourquoi à part ile mama accord ya investissement, kuko tena ile mama résolution ke balikamata kule, na ni ile ilitupatia ile nguvu ya kusema kama kumbe mama dossier yetu inafaa tupeleke. Na ni kweli tulipo ipeleka mama dossier ya Eljima, tuliandika ku gouvernement tunaipeleka, na gouvernement alijibu anasema kama boni kweli boni gouvernement njo anapashwa analipa ile bitu. Na ile mambo ni tangu mu 2004 njo tulianza ile maneno, na hivi ile dossier iliweza kuendelea sana, hata hivi haijamalizika bado kwa sababu hatuyafika ku conclusion. Na pale hatuyafika kule conclusion, kumbe ule gouvernement akukataa kama hawezi kufanya, hapana. Ni hivi na ile dossier sasa tuliweza kuiendelesha sana, na wakati huu na kwa muda huu ile dossier sasa inapatikana kule ku département ya dette intérieure ya pays. Mnajua ile makaa ya vile inafaa ile département ya dette intérieure inaangalia ile dossier na ina certifier. Ni kucertifier ni kusema ni gouvernement sasa anakubali ile deni, inakuwa deni ya gouvernement kwa kulipa. Ni mwile niveau sasa ile dossier iko huku kote, ilitembea tembea inafika kule, na hapa sasa tunachunga ni commission ya gouvernement ya sasa ifanye ile commission, na ile commission njo inapaswa kucertifier ile dossier. Une fois que ile dossier iko certifié, alors njo.